Education can make a difference.
Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji ya kisima katika hospitali ya rufaa ya Msambweni.
Na mtambo huo utatumika kuondoa uchumi ama kuondoa chumvi kumradhi, kwenye maji yatakayotumika katika idara tofauti za hospitali hiyo zikiwemo usafishaji figo, chumba cha kujifungua, chumba cha upasuaji, hifadhi ya damu na maabara utakapokamilika.
Utakapokamilika, mtambo huo utakuwa ukizalisha lita 5,000 za maji safi kwa saa moja.
Na akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa Kwale Fatuma Achani amesema idara zote zitaendelea kutoa huduma ipasavyo ujenzi huo ukiendelea.
Tunatengeneza reverse osmosis plant ndani ya hospitali hii ambayo ni kifaa ambacho kitaweza kusafisha maji. Tuko na facilities nyingi hapa ambazo zinahitaji distilled water, ikiwamo mambo ya kusafisha figo, mambo ya lab, mambo mengi yanahitaji maji ambayo ni maji safi. Kwa hivyo tumetengeneza kifaa chetu hapa na ni miradi ambayo tunaendelea kuiweka ndani ya referral hospital ili tuweze kupata huduma zote. Kama tunavyojua, tulipoingia haikuwa na ICU, sasa tuko na ICU hapa na mambo ya kusafisha figo pia tuko nayo hapa.
Kuna congestion ndani ya County Referral Hospital. Hivyo basi nikaomba serikali yako mstahiki gavana ili iweze ku-upgrade one of the dispensaries hapa Ramisi, iwe ina mahali ambapo wagonjwa wanaweza kulala, iwe ina mahali ambapo wanaweza kuzalishwa, ili hii County Referral Hospital isiwe na wagonjwa wengi zaidi waweze kufanya nini, kuwa congested hapa.